Sikiza Ikoti, mimi nahisi kabisa hili ni zala mentali. Ndugu yangu, yaani huwezi amini, nimekuta dodo chini ya mnazi.
Dodo chini ya mnazi.
Sikiliza, mimi nilikuwa kijiweni pale, sawa. Mara ghafla naona mtoto. Sikasema ngoja nizungumze naye. Nazungumza mtoto azungumzi. Namuuliza anaitwa nani? Ajui anaitwa nani.
Au ni bubu?
Nikahisi hivyo. Ikabidi nimchukue.
Kila siku mimi naongea lile swala. Si uachane na wewe mwanaume, ana utamu gani kusema wewe yani anakufanya kuvuruge akili.
Samia rafiki yangu, usiolijua ni sasa na usiku wa giza. Yule ni mume wangu, siwezi kumwacha kwa ajili ya matatizo yake yeye. Kitu kingine pia, mimi nampenda sana mume wangu, na ndio maana wanasema ndoa ni uvumilivu. Nitamvumilia tu, ipo siku atabadilika.
Pole sana nikwambie ndugu yangu. Unatuona sisi usingomaza siku hizi ndo habari ya mjini. Unaona mwenzio unazidi kupendeza barabarani, unasema nipe siri ya urembo. Siri ya urembo ni kukaa mwenyewe, kujitafuta mwenyewe. Sio unakaa na mwanaume anakupelekesha. Wewe unafanya kazi ya kanisa. Basi, kutakia siku njema.
Hey, mambo iko vizuri. Nimekuona hapo ulikuwa unapiga umbea na kile kidada. Sema wewe na wewe mwanaume na kuharibu na kufubaisha, unakuwa kama kabibi kisee, kama mganga wa kienyeji.
Sasa wewe, naona huko tunakotaka kuelekea, tuelekea pabaya.
Mimi niko nakutania tu. Wewe ni msuli. Yaani wewe hata kama ukivaa shuka ya Kimasai wewe msuli. Kawecheka. Wewe msuli wewe. Nikwambia.
Ujue maneno yako yananichekesha sana.
Mimi lazima nikwambie, kisuli lazima ukisifie. Kwa hiyo sasa unaenda wapi?
Naelekea tu nyumbani.
Nikusindikize?
Kama hutojali.
Vipi? Upo sawa? Sawa. Mimi natoka. Pesa hii hapa. Kama utakuwa na shida yoyote itakusaidia. Tuonane baadaye.
Unataka kuvuka mipaka. Nataka kujua ulikuwa wapi.
Mume wangu, wallahi kabisa mimi nakwambia ukweli, nilikuwa dukani.
Yaani ule muda wote umeenda dukani mpaka sasa hivi masaa zaidi ya 7, alafu unaambia nilikuwa dukani. Kirahisi tu.
Kweli kabisa mume wangu, siwezi kudanganya.
Alafu wewe mwanamke unataka kunitafutia matatizo. Yaani huko tunakoelekea ni dakika za jioni. Sioni sababu hata moja ya kupoteza sekunde moja. Nitakufanya kitu kibaya wewe mwanamke. Wewe ukahaba wako hautosheki, hauriziki. Sasa ni hivi, sina mpango wa kucheka na kima, maana sihitaji kuvuna mabua. Wewe mwanamke nikikuchekea wewe utakuja kuniweka pabaya. Tangulia nyumbani.
Tangulia nyumbani. Utanijua leo.
Ulemba chumangu bana hajarudi tu.
Bado hajarudi ndo namsikilizia, lakini hana noma.
Ah, anazingatia hesabu.
Ataleta tu WhatsApp. Aja dogo hana noma kabisa yule dogo.
Unajua watu wako hapa pikipiki ndugu yangu sometime naona kama wanazingua fulani hivi.
Unataka umpe pikipiki yako?
Ha?
Unataka umpe?
Mimi nataka nipate mtu ambaye kidogo ambaye anajielewa, niwe namwachia mimi siku ambazo sijisikii kuingia kazini.
Sasa sijajua dogo ratiba zake zimekaaje. Nadhani kama atakuja mapema unaweza ukamwachia hii, maana dogo ni mtu wa kazi.
Sawa. Mbona chuma bado mpya kabisa mwanangu.
Wachana na mambo ya chuma mpya mwanangu. Sasa mwanangu, sasa hivi timu yako inazingua sana baba.
Ah, achana mambo bwana, haya mambo ya kwanza kuongelea mechi hapa.
Inagawa mpaka inagawa.
Ah.
Wapi?
Sawa, ndio hivyo jana. Oh, kama kawa. Fresh mwanangu.
Peleke Ikangila hapa kuna buku.
Ah, Ikangila. Poa sasa.
Hamna noma.
Ngoja mwanangu mimi bara zangu abiria hapa.
Oya. Tulia. Shafika. Sasa sikia. Wewe njoo hapa nikupe hela yako maana mimi sikutembea na hela.
Ah, pale. Okay.
Fresh wewe njoo usiogope sawa?
Ah, sawa.
Sasa mganga, sasa kila kitu tukiweke sawa. Mimi hapa nimekuja, kuna hii mwanamke inanitesa, yaani tangu nimetoka kule kwetu Rorya, ile mwanamke inanisukuma sana kwenye maisha yangu, yaani inanidatisha, nimepagawa, nimekufa, nimeosa. Kwa hiyo sasa nataka unisaidie.
Hizo yako hujui kuongea sana. Unaongea wewe hujui kuongea vizuri. Sasa nakusaidia.
Kweli.
Mimi ndo mganga Matikisa.
Ya kumbe ndo wewe. Sasa hapa nimefika hapa, naona shida zangu zote utatatua.
Ndo mimi. Nakusaidia. Niona hii.
Yeah.
Ule mfupa wa tembo.
Yeah, wabunashi.
Kupata sio kirahisi.
Sio yeye. Naomba tuondoke.
Weka hapo ulicho nacho kwanza. Tufanye haraka.
Sasa nimekuja na 5,000 tu.
Hii? Wewe
Nyingine taleta. Yaani wewe haya mambo ya kiifa mimi nitaleta kila kitu.
5,000 tu.
Yeah.
Una michezo wewe.
Hapana sasa.
Hutaki dawa?
Hapana, nyingine nitaleta. Yaani mimi mambo yakikaa sawa naleta.
Ah, tabaki na hii hapa.
Kwa hiyo ninakuwa nimeweka bondi. Sawa sawa.
Na haka. Mizimi nakahitaji haka.
Ah, hii haina shida.
Wewe nivalishe kwanza.
Sawa.
Mng'ao.
Ka goldi.
Shika hii hapa.
Sawa.
Ukifika kata mara mbili.
Unakata mara mbili.
Kishakata mara mbili. Chukua kipande kimoja. Kunja kwenye suruali.
Naweka kwenye mfuko wa nyuma.
Kunja kunja hivi.
Anakunja hapa. Ndio.
Sasa Ukimuita tu anakuja mbio mbio.
Mbio mbio.
Alafu kana kukumbatia. Baby, ulikuwa wapi?
Jamani, kama namuona.
Jamani. Nenda sasa.
Niende. Sawa.
Kwa kifyuda chako.
Kwa kifyuda.
Kifyuda.
Sasa kifyuda hapa. Kamiwani.
We.
Narudi kinyume nyume.
Nenda tu mbele mbele.
Ya.
Usigeuke nyuma.
Sawa.
Usiniangalie. Sawa?
Asante.
Mganga matigisa. Matigisa tena. Kuishi mjini, tumia akili. Mtafeli vijana. Mganga wa ovyo. Tumiwa nutu. Imekuwa zamboi. Sasa hapa tika niende kwa mpenzi wangu kwanza. Bwana idai, oh baby, sina ile losheni nimeipata.